Asubuhi ni kuchwili tena mapema, natoa mkeka sakafuni kisha nakunja vema, nawaza nitakula nini mentali, kisha naguna, naanza kujikongoja kichwa chini mikono nyuma, naelekea kilingeni nilikopaki mkokoteni, nasaga na dumba kimchezade nyi acheni, nawapa hai machito nanipa peace, tunafurahi tunapiga stori nyingi walai bila maslahi, mara napata zari napeleka kago uswahilini, unanipa buku mbili danga chena sunda chini, wakati natoka huko kijasho mbamba kikinitoka, nikaona tota nguvu nikajikuta nimedopoka. Dada habari, samahani, naomba niulize swali. Akajibu
Maskini koma, tafadhali ingoma gali.
unajua dada,
We vipi, hebu nipishe.
dada mbona mkali?
We kinyago, kubali yaishe.
Nikasema ishara hiyo yote sababu fukara, nisije nikakubaka nitupe sado nikawe kafara. Nikaachana naye sehemu za nyuma kinstingisha, nilikula kwa macho hadi yangu haikuridhisha. Nageuza mkokoteni na kuelekea maskani, nikawapa stori machizi wakanicheka ikawa utani. Siku moja nilema maskani, sikuwa na tena na nilikuwa nikitafakari ni vipi siku itakwenda. Kumbe kuna gari ilikuja na kupaki karibu yangu, sikuweza kuisikia labda sababu ya njaa yangu. Nilishtushwa ghafla na mlio mkali wa honi, nilipata mshtuko na hofu kubwa moyoni. Kuangalia pembeni ilikuwa imepaki Toyota safi, kulikuwa na sura ngeni ya malaika akaomba dafu. Nilisita kunyanyuka kwa sababu nilikuwa mchafu, na alitoa 10,000 na alikuwa akitaka dafu. Nilipokea hela alichotaka nilimletea, akakipokea, tabasamu zito kanitolea. Nilimpa change,
Oh no, keep change. Una mawazo mengi, itakufariji weekend.
alikunywa maji ya dafu akanitupa na kunikonyeza. Niliganda kama nyamafu nikahisi ananibeza. Alinipa busu la huba shavuni akanchombeza, akawasha gari akateleza.
I love you.
Zali la mental limetokea kati mimi na njaa, nikapendwa na demu mkale na kuwacha watu wote wakinishangaa katika mitaa.
Zilipita siku mbili nikiwaza kilichotokea, nikawaza yule ni mtu au jini amenitokea. Pote ya mbali uchawi wendi kwa mentali, na rodi na nyonya na tuli za mentali na kuwa shwari. Nabeba dumbesa na katiza Samora Avenue, mara kwa ghafla mbele yangu na park Toyota Mark II. Oh, napata ghadhabu mara nyingi sipendi dharau. Naifuata gari kuanza kupaka mara na hema juu juu. Ni yule mrembo
Maskini pole sana, mzigo mbona mzito kweli, utafika nao salama.
na tabasamu. Oh, nimeshazoea mama na namshukuru Mwenyezi Mungu kwani hii ni kama karama. Anakuwa mnyonge, anang'ata kucha, ananitazama, anaanza kulia, anatoa leso, anainama. Namwambia bibie, ni mara ya pili tunaonana na sidhani kama ni mbaya iwapo tutafahamiana.
Naitwa Viki na miaka 22, ni mtoto wa kipekee kwenye familia ya kitajiri.
Oh, naitwa Jay, ukiniita fukara haukosei na naishi kwa nguvu za macho, siku zenyewe hazisogei. Alishuka toka garini na kusema, akaruka kwangu mdomoni na kuanza kupata denda.
Je, nakupenda?
Nilichomoka kwake na kuanza kurudi nyuma.
Tafadhali mpenzi J, jamani nionee huruma, acha kubeba mizigo, panda ndani kwenda mchuma, twende Mbezi Beach kwangu upepo unapovuma.
Sikiliza Viki, napenda tuwe marafiki, lakini hadhi yako hutakiwi kuwa na mtu wa dhiki. Hata wazazi wako naamini hawatafiki. Tajiri na tajiri, maskini sitaaminiki. Tafuta kiboko mwenzio ili sishushe hadhi yako. Mimi sistahili hata kuwa kijakazi wako.
Tafadhali J, usitamke maneno hayo, naomba unielewe haya machache niyasemayo. Hadi huu wakati mimi nimekupenda kwa dhati, ukikubali niwe wako nitajiita mwenye bahati.
Nimeelewa Viki, naomba niwaishe mzigo. Tajiri ni mkorofi, anasubiri migo migo, na kila nikichelewa mwenzako napata kipigo. Nasaka na dumba, jua na mvua kwa mpigo. Tuliongea mengi, akanipa hela za matumizi, sikuwahi hata kuziona, nilikuwa kama chizi. Niliacha kubeba mizigo, penzi letu likaota mizizi. Watu wa Uswahilini wakasema natumia kizizi.
Zali la mental limetokea kati mimi na njaa, nikapendwa na demu mkale na kuwacha watu wote wakinishangaa katika mitaa.
Baada ya miezi mitano Viki alipata ujauzito. Tulifurahi sana, mambo yakawa mpwito mpwito. Swala la kwenda kwa wazazi wake halikuwa zito, walifurahi sana kuniona, tukafanya tambiko. Walisema Jay, maisha ya Viki yapo chini yako, tumefurahi, mmependana, kumlea ni jukumu lako. Ilipangwa mikakati kama mambo ya kufunga ndoa, watu hawakuamini kama mimi Viki nitamoa. Ilifika siku ya siku, Mentali Jay ndani ya jumba na Viki ndani ya shera, hakuna uchawi wala ndumba. Tulishikana mikono ni nderemo na vifijo, tukafunga pingo maisha kanisani bila fujo. Furaha sio kifani, lilifanyika bonge la pati. Watoto wa Uswahilini walibeba wali kwenye mashati. Zawadi zilizagaa zilikuwa nyingi tena kemkem. Baba mkwe alitupa benzi, kiwanda, nyumba na BM. Acha zawadi nyingi kutoka kila sehemu. Nilikumbuka nikacheka nilipotoswa na wale madem. Mambo sodakta, nipo na Viki ndo my wife, kidume na ng'aa, wanajigonga shenzi type. Nilipokuwa lost mlinikwepa kama ukoma, mambo juu ya mstari kunisalimu mnaona noma. Sasa hivi napeta na badili gari furu kipupwe, mlionicheka wanataka ardhi pasuke. Naelekea kilingeni kuwapa dili machizi wangu, tena mara kwa mara siwezi kuacha asili yangu. Viki ni J, J ni Viki Mustarei, kutoka ndani ya dhiki sa kila siku sherehe.